Mheshimiwa, tumeona jambo la Simba na Vodacom limefanyika hapa na milioni 300 na zaidi imetolewa na Vodacom na Simba wanaielekeza kwenye soka la vijana. Hii ina maana gani kwa kari ya Simba na taifa kwa ujumla?
Kwanza tunawashukuru Vodacom kwa jambo hili kubwa ambalo tumetengeneza ushirikiano kati ya Vodacom na Simba Sports Club. Ni jambo jema sana kwa sababu kama unavyofahamu timu kama Simba ina timu ndogo ndogo, ina timu ya wakubwa, ina timu ya wanawake, lakini pia ina timu ya vijana. Na hizi zote zinahitaji malezi, zinahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo kwa kumpata partner ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye uchumi wa klabu, ni maana yake ni jambo jema sana. Tunataraji kwa mwaka kwa utaratibu huu tunaweza kupata hadi shilingi bilioni 1.3 kama mashabiki watanunua bando, wataingia kwenye Simba Mastori na kadhalika. Na hii sasa itatusaidia kusaidia hata kwenye ile youth program kwa maana ya vijana, kwa sababu kule kwenye makampuni ya kubashiri hatuwezi tukapeleka hela kwa vijana. Kwa hiyo hiki ni chanzo kizuri ambacho kinakwenda pia kufanya kuchechemua soka la vijana. Kwa hiyo itatusaidia sana katika mambo ya kiuchumi katika soka la vijana.
Mheshimiwa, tumeona mnaendelea na usajili na vyuma vinashuka kweli, lakini safari hii tunaona wachezaji wote walioingia ndani ya Simba umri wao ni miaka 20, 22, 23, na hamna anayevuka zaidi ya hapo. Nini mlikiangalia zaidi na mkasema tunahitaji kusajili wachezaji wenye umri mdogo?
Tunatizama aina ya timu ambayo tulikuwa nayo ni kwamba wachezaji wengi walikuwa ni wa umri mkubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tusingetaraji kuwa na mategemeo makubwa kwao kwa sababu jua limesha kuchwa. Sasa tukaona kwamba tujenge msingi upya wa timu kwa kuingiza maingizo ambayo yana muda wa kati ambao wanaweza wakacheza miaka 3, akicheza akiwa katika ubora mzuri. Hata sisi kama klabu tunaweza tukipata soko zuri unaweza ukamuuza, lakini kama kupata soko zuri bado anaweza kuhudumu hata kwa misimu mitatu kwa maana miaka 6, na akawa ametoa mchango kuisogeza Simba mbele.
Waliwahi kusajiliwa.